Taarifa ambayo basi tufungulia jamvi la Dira ya Hope TV jioni leo ni kwamba bunge limeanza maandalizi ya kuelekeza wabunge wapya waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kulingana na kaimu karani wa bunge la kitaifa Sarah Kioko, vikao elekezi vitafanyika Alhamisi na Ijumaa wiki ijayo kabla ya kikao cha kwanza cha bunge kufanyika rasmi, kikao kinachotarajiwa kufanyika baada ya kuarifiwa tarehe ya kikao hicho na rais mteule baada ya kuapishwa. Kama mwanahabari wetu Kennedy Kimani anavyoripoti, awali mrengo wa Kenya Kwanza ambao kinara wao William Ruto ndiye rais mteule ulikuwa na wabunge 159 dhidi ya wabunge 162 wa upande wa Azimio.
Kulingana na kifungu cha 126(2 cha katiba ya Kenya, wabunge waliochaguliwa katika bunge la kitaifa wanapaswa kuapishwa siku 30 baada ya uchaguzi mkuu. Huku Wakenya wakiwa wamewapigia kura wawakilishi wao katika bunge la kitaifa. Bunge la kitaifa sasa limeanza matayarisho ya kuelekeza wabunge wapya waliochaguliwa, huku kaimu karani Sarah Kioko akiweka Alhamisi na Ijumaa wiki ijayo kuwa tarehe za vikao vya maelekezo. Vikao elekezi vitajumuisha uandikishaji wa wabunge, muktasari kuhusu masuala muhimu ya kisheria pamoja na mambo mengine. Awali mrengo wa Kenya Kwanza ulikuwa na wabunge 159 dhidi ya wabunge 162 wa Azimio, huku wabunge 7 wa UDM, Caleb Mule wa chama cha GDP na wagombeaji 10 huru wakijiunga na Kenya Kwanza. Uwakilishi wa mrengo huo sasa una wabunge 180 katika bunge la kitaifa. Hii inachangia zaidi ya nusu ya viti 337 vya bunge la kitaifa. Itachangia pakubwa mrengo wa Kenya Kwanza kupata sehemu kubwa ya wabunge wa kuteuliwa. Hata hivyo, mabadiliko mbalimbali yanawasubiri wabunge wapya waliochaguliwa katika bunge hilo, mojawapo likiwa ni kuondolewa kwa posho ya kikao cha shilingi 5,000 kwa wabunge na tume ya mishahara na marupurupu. Kwa mara ya kwanza wabunge huru sasa watakuwa na kikao cha wanachama ambacho kitakuwa na kiongozi anayetambulika katika bunge hilo atakayesimamia ajenda zao. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.